Tunaanzia hapa kanisani kwenye sherehe ya ndoa kati ya Fola na Derini, na baada ya pasta kuwatangaza ni wanandoa rasmi, kanisa lililipuka kwa shangwe na vigeregere. Ewe mdau wa Kusini Icon, nikuambie tu kwamba nimekuwekea link ya group letu la WhatsApp hapo chini kwenye comment, cha kufanya join ili ujumuike na familia kubwa Kusini Icon. Unakosa mambo mengi sana, au unaweza kunitumia message WhatsApp ni kuadi kwa namba nilizoziweka hapo chini. Sasa twende sawa. Tunakuja nje ya kanisa, tunamwona Gosi anaongea na mkewe Adama kuhusu mchakato wa kufanya chemotherapy treatment kutokana na Adama anasumbuliwa na saratani, ila kwa sasa hawana pesa za kutosha, na Adama analalamika anahisi maumivu makali sana. Gosi anatamani angekuwa karibu na mkewe mida hii, ila ndio hivyo, na anamwambia hawezi kumwacha na kufa mbele ya macho yake. Ana kiasi cha pesa kama milioni 25 kwenye akaunti ya benki sehemu fulani hivi. Adama anauliza pesa hizo kazitoa wapi, ila maharusi wanaingia kwenye gari na kumtaka Gosi aendeshe gari. Gosi akamwambia atampigia baadaye mkewe. Fola na Derini wanataka kuondoka kanisani baada ya jambo kupita, ila wazazi wao wanawataka waendelee kubakia na kupiga picha. Hivyo akaacha gari lao special na kuingia kwenye hili gari na wanaondoka wakiwa njiani wenye furaha sana. Fola na Derini wanaimba zao na mbele kuna ng'ombe wanavuka barabara, hivyo kukawa na bonge moja la foleni hapo barabarani. Ila ghafla bin vu, kumbe ni kundi la magaidi, wakaanza kufyatua risasi na kuwataka watu wote watoke nje kwenye magari yao. Gosi akawaambia Fola na Derini inabidi wakishuka wakimbilie polini chapu. Gosi akafungua mlango na kusepa, ila Fola anataka kukimbia akatwangwa risasi na damu zikamrukia Derini aliyetaka kukimbia pia. Gosi akakimbia na kuingia msituni, amekimbia sana, ila akawa amefika mwisho na akakutana na bwawa, akawa hana jinsi, na huku watekaji wanakuja, akaamua kujificha kwenye mti hivi, na magaidi walipofika wakumuona. Ila bado enough, simu ya Gosi inaita, ni Adama anampigia, kozi watoto wanataka kuongea na baba yao. Hivyo mbio za sakafuni za Gosi zikafikia tamati na kukamatwa, na Adama akawa anasikia sauti ya mume wake ila haelewi, akawa anamuita Gosi, mara anasikia milio ya risasi. Gosi akarudishwa na kukutana na maiti ya Fola, na magaidi wanawataka wabebe hizo maiti na kuondoka hapo barabarani. Huko hospitali tunakutana na afisa wa polisi anaitwa Gado akiwa ana swali, na alipomaliza akamchukua mtoto wake mchanga akambeba, na daktari akaja kuambia inabidi mtoto aendelee kubakia hospitali kwa ajili ya uangalizi zaidi kwa siku kadhaa. Na Gado anapokea simu kutoka kwa Niji na kumwambia kuna tatizo limetokea anahitajika. Na Gado akamwaga mkewe anaenda kushughulikia tatizo, ila mke hakutamani mumewe aondoke hospitalini. Sasa msafara wa kina Gosi ukafika sehemu na kuomba kupumzika, maana wametembea umbali mrefu wapumzike. Na ndio hapo Anas anamtaka Derini aikatekate mapanga maiti ya Fola, ila Derini akashindwa kufanya hivyo, anatetemeka tu, na nafasi hiyo akapewa Gosi. Mwanaume akapiga moyo konde na kuanza kuikatakata maiti ya Fola. Du, ni unyama sana. Na nikwambie tu kwamba hawa watekaji kazi yao ni kuteka watu na kudai pesa kwa familia zao, na pia wanafanya biashara haramu ya viungo vya binadamu. Hivyo viungo vya Fola kuna wateja wametoa oda wanavihitaji, ndio maana wakampa kazi hiyo Gosi. Huku polisi, familia mbalimbali zimejitokeza kuripoti taarifa za kupotea kwa ndugu zao, na Gadu anauliza kama wamepokea simu au taarifa yoyote, lakini hakuna. Huku msituni wakaweka viungo vya binadamu kwa kuvitenga, na Anasi akakutana na smartwatch akataka kuichukua, ila Halal akamwambia wao sio uwezo wa kuchukua vitu kama hivyo. Anasi akaamua kuirudisha na mateka safari ikaendelea. Muda kidogo wanunuzi wakafika wakiwa wamevaa vinyago usoni, na wakaongea biashara na wakafikia makubaliano, na tunaona mmoja wao akachukua sana kuweka mfukoni. Adama akachukua hatua kwenda hadi kituo cha polisi kuripoti kupotea kwa mume wake, ila amefika kabla hajaongea anapokea simu kwa watekaji. Anasikia sauti ya Gosi na Habiba anachukua simu na kumwambia anahitaji milioni 50 na paketi 10 za sigara avipate ndani ya masaa 24, la sivyo Gosi atamkosa na asishirikishe polisi. Adama alivyosikia hivyo akaondoka polisi bila kusema chochote, na huku mama Derini amepigiwa simu na yeye apeleke milioni 50 na paketi 50 za sigara ndani ya masaa 24, na simu ikakatwa. Upande wa msituni, Gosi na Derini wanatupiana lawama, kwani bila Gosi kutoa wazo la kukimbia ingebidi hadi sasa hivi Fola angekuwa hai. Na huku tunamuona kopazi mmoja na jamaa wanaongea kuhusu kutoroka, na kumbe Habiba alikuwa anawasikiliza maongezi yao, kwani alikuwa anaelewa Kiingereza. Habiba akachukua simu mbili na kuwaambia ni zamu yao kuongea na familia zao, na huku polisi wakajipanga kutrack location, na simu ilipopokelewa bidada anasema halo, huku mchizi kapigwa bomba.
Ni hatari hii, hawacheki na yoyote. Halali akaja na kuuliza amesikia sauti ya risasi kulikoni. Anas akamwambia walitaka kutoroka, ndio maana tumemuua huyu mmoja ili kuwafundisha adabu. Halali akalalamika sana na wanafukuza hela. Sasa kama kila mtu akizingua wanamuua. Ila Habiba akamtuliza mume wake kuwa wamefanya jambo sahihi. Sasa Halali yupo zake anajitafunia mkewe Habiba kwa raha zake, na huku Anas yupo nje anasikilizia miguno tu, hadi akachoka akaenda kwenye banda na kumchukua Derini ili naye akapunguze uzito kiunoni. Na Halali akaja haraka na kuuliza nini kinaendelea. Anas akamwambia wanataka kutoroka tena, na Gosi akawaomba wasiwazuru, kama pesa watawapatia wawaachie. Habiba akamnongoneza kitu mume wake, na Halali akamkumbusha Anas makubaliano yao ya kutowadhuru mateka mpaka wapate pesa walizozitaka kutoka kwa wazazi wao. Iweje anataka kufanya vinginevyo? Mchizi Anas akafunguka kila siku usiku anasikia miguno ya mahaba na mke wake, tena wanalia kama mbuzi, ila yeye amekaa nje tu analinda mateka, amechoka, huo uvumilivu amekosa kabisa. Akaondoka zake huku Halali na Habiba wanashangaa tu. Mapema sana Gadu anapokea taarifa kwa wazazi wa Fola kuwa Fola mara ya mwisho alivaa smartwatch aliyopewa zawadi na dada yake, ila iliwekwa GPS, hivyo wanaweza kutrack na kufahamu alipo. Na finally location inaonyesha ndani ya kanisa moja, na tunaona waumini wapo kwenye maombi mazito ya kuombea mvua inyeshe. Na mapolisi wakafika, kwani location inasoma hapo kanisani, na wakawatenga watu kwa makundi mawili, upande mmoja waliovaa smartwatch na upande mwingine wasiovaa smartwatch. Wakachukua watu wanne waliovaa smartwatch wakiongozwa na mchungaji. Na walipofika nje, Gado akawa anachunguza mazingira, akaona sehemu hivi pameegeshwa, akafungua, na waliposogelea kuna store hivi, na walipoingia ndani wakakuta kama bucha hivi. Kufungua friji wanakutana na maiti za watu zikiwa zimekatwa katwa, na hapo hapo wahusika namba moja ni mchungaji na vijana wake wawili. Wakaenda nao polisi kuwahoji. Mchungaji akakaza akasema hajui kitu, na jini akaja na pasi, acha mmoja afunguke ukweli. Adama akaanza kutafuta pesa za kuwapa watekaji, akaenda hadi benki ili kutaka access ya akaunti ya mume wake, ila akaulizwa ni akaunti ya familia au saini ya kwake, ila kila kitu anajua Gose peke yake, akashindwa kusaidiwa. Akaomba apewe mkopo basi, maana ana akaunti katika benki hiyo. Akaulizwa mkopo wa biashara au kitu gani? Adama akasema anataka kwenda kuwapa watekaji. Mhudumu wa benki akamwambia hawezi kumsaidia. Adama akachoka sana, akaishia kutia vurugu tu, akatolewa nje na security. Huku Anas anamlalamikia bosi wake Halal kwa kumsaliti bosi wao mkubwa Shehe, kwa wao kuanzisha grupu lao ingali walikuwa chini ya Shehe. Ila Halali ajali anataka kujitegemea kwa bosi wao alikuwa anachukua percentage kubwa kwenye kazi, na wao hiyo ndio misheni yao ya kwanza tangu wajitoe kwa Shehe. Na huku nje tunaona polisi wananyemelea nyumba waliopo kina Anas. Itakuwa wamepata taarifa kwa mchungaji na wenzake walivyokamatwa. Ila ile mapolisi wanafungua mlango, kumbe wameelekezwa sehemu nyingine, sio kule walipokuwepo kina Halal. Na Adama akaenda kwenye kampuni ya pamoja na Gosi na Tuliwa kuomba msaada, ila Tuliwa anasema hali ya uchumi ya kampuni ni mbaya. Huku nako Shehe amefika kwenye makazi ya Halal na kumwambia alidhani atamkimbia milele, yani kijana aliyemlea mwenyewe, ila leo kamsaliti, kaanzisha genge lake bila yeye kujua. Amewachukua vijana wake na kuwafanyia operation hatari bila ruhusa yake. Alimpatia pikipiki na mke pia ambaye alikuwa kama mateka, ila sasa hivi anajiona anaweza kumng'ata mkono bosi wake kwa sumu. Hivyo anataka 80% ya pesa zote alizopata kwa kuuza kiungo na atakazopewa kwa mateka, kisha 20% atagawana na vijana wake. Kitendo hiko Halali kikamuuma sana na hakutaka kuendelea kuwa chini ya mwamvuli wa Shehe, akamchoma kisu na kutaka awe huru. Na huku nje risasi zikaanza kurindima kwa kundi la Halali na kundi la Shehe. Tuliwa anamwambia Adama hawezi kumsaidia kumpa pesa cause Gozi amefoji saini yake, amechukua milioni 25 kwenye akaunti yawe. Hivyo Adama aondoke tu. Halali na kundi lake wakafanya ibada ya mazishi ya Shehe, na Habiba anamlaumu mume wake kwa kitendo alichokifanya kitafanya kina Yakubu aje kulipiza kisasi cha kifo cha bosi wao, na damu ya ndugu kwa ndugu itamwagika, ila Halali yeye ajali wala nini. Adama alitafuta pesa alikosa. Alikuwa na milioni 2 tu mkononi. Akaenda kwa wazazi wa Gosi, ila huku wazazi wakasema hawakuwa razi kwa wao kuoana, iweje leo wapate shida warudi kwao. Adama akasema kila kitu, na kama wakimpa pesa hizo watakubali kuachana na mtoto wao. Na wazazi wakasema ngoja waandae mkataba. Wakaondoka kwenda kuongea pembeni, ila Adama akaanza kukohoa damu na akadondoka chini bana. Na wazazi wa Gosi wakamchukua na kumpeleka hospitali, na alipotibiwa wakampa mkataba na akasaini. Na kuhusu watoto wawili watabaki kwa babu na bibi. Na mara simu inaita, ni Habiba anauliza kuhusu maokoto. Anashangaa babake Gosi kapokea. Habiba akasema apewe simu Adama, la sivyo Gosi atakufa.
Simu akapewa mlengwa na kuambiwa atoe loudspeaker, na akaambiwa kesho saa 3 kamili kuna sehemu apeleke hizo pesa. Na huku kwa mamake Derini kapigiwa simu na yeye akapewa maelekezo. Mama akaomba kuongea na binti yake, akakubaliwa, akamwambia Derini pole kwa kumpoteza Fola. Simu ikakatwa. Habiba aliposikia hivyo akauliza Fola ni mume wa Derini? Kama ndiyo mama yake amejua kama Fola amekufa, alama ya hatari ikawaka. Akampigia simu mama Derini na kumuuliza amejuaje. Mama akawa anajitafuna tafuna tu hana majibu. Gado akachukua simu na kusema yeye ni kakake Derini, aseme pesa zipelekwe wapi. Habiba anataka kujua wamejuaje, isije kuwa mambo yameshaharibika tayari. Akamuuliza Derini ana kaka kwani? Wakati ukweli ni mtoto pekee kwa mama yake. Akadanganya anaye anaitwa, akasema anaitwa Kole. Jina la kwanza anaitwa nani? Davidi. Sasa Habiba anataka kuthibitisha kwa Gado aseme anaitwa nani. Naitwa Mr. Kole, jina la kwanza. Gado anajitafuna tafuna tu, simu ikakatwa. Ni mama yake Anas anamwambia waondoke, polisi walifika nyumbani kwake, wanawatafuta wao. Amesikia kuwa mchungaji amesema ukweli wa kila jambo. Sasa hapa Halal akaelewa sababu ya mama Derini kutoa pole kwa kifo cha Fola, na wakaanza kukimbia eneo hilo. Na Gosi anamwambia Derini amwamini atamsaidia kuondoka hapo wote wakiwa hai, ila muda huu Derini ameumia mguuni. Mapema asubuhi Adama yupo na mabegi yake mawili ya pesa na sigara, akapeleka sehemu aliyoambiwa. Na huku polisi wapo katika eneo hilo hilo wanawafuatilia kwa sababu watu wote wamepigiwa simu wapeleke pesa hapo, ila kila mtu na muda wake, yani muda tofauti tofauti. Adama akaweka na kuondoka, na mara Niji anaanza kufuatilia nani atachukua begi. Si anaona watoto waliokuwa wanajifanya kucheza ndio wanakimbia na mabegi, akamfukuza mmoja akamshika. Anafungua ndani anakutana na sigara. Huku kwa mateka Gosi akaambiwa aondoke, maana malipo wamepokelewa kikamilifu. Akaomba kuondoka na Derini, ila mpaka malipo yake Derini ndio aachiwe, hivyo asepe peke yake. Kumbe wale watoto waliambiwa wachukue mabegi waje kuwapa hawa watu hapa, na hawa ndio wakakagua na kupiga simu kwa Halal kuwa yamekamilika. Sasa wakiwa wanahesabu wanagundua uwepo wa polisi, wakapiga simu na kutoa oda Gosi auliwe, kwani mission failed. Na wakati huo Gosi na Derini wana mpango wa kukimbia, ila ghafla wanakuja kina Yakubu, vijana wa shehe wamekuja kulipiza kisasi cha bosi wao. Kozi Habiba kamchoma mume wake kwa kina Yakubu baada ya kuona mume wake ana tamaa ya madaraka. Na Gosi na Derini wakaona mpenyo wa kukimbia, na Anas akapewa amri hawakamate. Na huku Adama amekamatwa na polisi kwa kutoa pesa kwa watekaji. Na Gosi na Derini wamekimbia sana, wakafika barabarani na kuomba simu na kumpigia simu Adama aongee na polisi waje kumsaidia. Gado akamwambia Gosi asikate simu mpaka wao watakapofika. Na huku Halal amefungwa kamba na Yakubu, katoa oda mateka wote wampige mawe hadi kufa, kisha watakuwa huru kuondoka zao. Na huku Derini akadakwa na Anas, ila Gosi akajitahidi kupambana ila wapi. Bahati nzuri polisi walifika na kuwaokoa wakiwa hai, na Adama haamini kama amekutana tena na mume wake akiwa hai. Wakakumbatiana kwa furaha, wakaenda hadi kituoni na watu wote wakakutana na familia zao, huku wazazi wa Gosi wakimsifia sana Adama kwa ujasiri wake, ila wanasimamia mkataba wao pale pale wa Adama kuachana na mtoto. Na tunaambiwa kwa mujibu wa ripoti ya Global Terrorism Index ya mwaka 2018, wafugaji waliua karibu watu 1700 kati ya Januari na Septemba 2018 tangu Jamhuri ya 4 ya Nigeria ianzishwe mwaka 1999. Migogoro ya wakulima na wafugaji imeua maelfu ya watu na maelfu ya wengine kuyahama makazi yao. Tangu 2019 kumekuwa na utekaji nyara wa watu 735 nchini Nigeria. Kulingana na kampuni ya ushauri wa hatari za kijamii na kisiasa SBM Intelligence ilisema kati ya Julai 2022 na Juni 2023 watu 3620 walitekwa nyara katika visa 582 vya utekaji nyara, huku takriban naira bilioni 5 dola za Kimarekani milioni 3,878,390 zililipwa kama fidia, kwa mujibu wa Al Jazeera. Hadi kufikia hapo sina la ziada. Tukutane saa 1 usiku wa leo kwa kazi nyingine. Mimi ni Thomas Junior. Ciao.